Sasa Rongai Gidi, wajua saa zingine mi huangalia wanadada ama wanawake wana akili sana, kwa sababu unajua hata Eva ndio alidanganya Adam akala lile tunda.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kule Rongai kuna jamaa ameshtuliwa sana na mke wake.
Mhm. Mhm.
For the last 2 months huyu jamaa amekuwa anaingia nyumbani saa 12:30.
Mm.
Unajua what happened?
Mhm.
Huyu mke wake alikuja akamwambia, wewe, hii mambo yako ya kuchelewa hapa, unakuja midnight, you are going to be eaten by a lion.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa mke wake alikuwa anamuonyesha zile nyayo za simba, vile simba amekuwa hapa leo anapita pita hapa.
Mhm. Vile anapita pita pale. Mm. Mm.
Hey, jamaa sasa 2 months jamaa amekuwa anashika baridi, watu wamuoni sehemu za burudani, wanamuuliza ala eh, Shell, wanamuuliza we Steve, ni nini mbona siku hizi ukuji kuchangia?
Mm. Mm.
Anawambia mazee, siku hizi simba anakuja mapema.
Mm.
Kumbe jamaa juzi kukanyesha, akikuja nyumbani akiangalia akapata kumbe mke wake alikuwa amenunua viatu town ambazo ziko na kama nyayo za simba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kumbe mke wake amekuwa akitembea tembea pale kwa compound, anamwambia umeona simba ndio huyo amepita. Kwa hivyo jamaa juzi ndio amegundua for 2 months amekuwa akiingia nyumbani mapema juu akiogopa nyayo za simba ambaye amekuwa kwa compound.
Mm. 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 Mm.
Na yeye mwenyewe pia akaambia mke wake pia, wewe ungiange mapema fine because mimi sitaki kitu ikutokee.
Mm. Mm.
Saa hii amegundua ilikuwa ni ujanja ya bibi.
Mhm.
Sasa jamaa amerudi katika sehemu zake za burudani kawaida, maana yake alijua, alibambua kwamba kumbe zile nyayo za simba ni viatu mke alinunua, alikuwa anatembelea pale kwa compound.
Mm. Fear women.
Fear women.
Another fear women.
Yes.
Kuna story moja hapa na ningependa kuambia wanadada, especially my slay queen.
Ehe. Yes.
Slay queen ambao wako kwa mtandao.
Ehe.
Slay queens.
Yes.
Kabla upost kitu kwa mtandao, angalia environment, angalia mahali huko, kwa sababu ukipost kitu kwa mtandao lazima watu watafanya investigations waweze kujua hii ni nini, nini iko hapa kando, hapa ni wapi, kwa sababu
Ehe. Ehe. Mm. Yes. Wanaitwa mtandao si DCIs.
DCI wa mtandao wanaangalia.
Yes.
Sasa kuna mwanadada mmoja ambaye ni nafikiri wa labda ni Slay Queen, anasema ati thank you America Embassy for giving me green card.
Ehe. Yes. Ehe.
I will miss Kenya. Alafu andika hapo ati America, see you in a few hours.
Eh.
God bless wengine wengine sasa pia.
Ehe.
Ameandika hivyo, alafu akaweka picha yake pale.
Ehe.
Sasa ile picha ukiangalia nyuma ameweka picha ni kama ako kwa ndege.
Eh. Yes. Ehe.
Ukiangalia viti ni za Jambo Jet.
Eh.
Sasa na ameweka post ati anaenda wapi? Anaenda Amerika.